Na mtazamaji wangu popote ulipo, natumai mzima na buheri wa afya. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, amini usiamini, chama cha CCM kwa mara nyingine na uongozi wake kwa ujumla umeweza kujipata pabaya. Haya yote yameweza kufanywa na kiongozi aliyekuwa akihudumu katika chama hicho cha CCM hapo awali kwa jina la Godfrey Malissa, ambaye ameweza kuburuta chama cha CCM katika mahakama kuu.
Mara ya mwisho nilipozungumza nilisema kwamba nitakwenda mahakamani. Hii itakuwa ni attempt ya pili,
Hivi sasa kesi nzito imeweza kufunguliwa dhidi ya chama hicho cha CCM. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa uweze kufanya jambo la ungwana kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam mtazamaji, kwanza kabisa ningependa tutizame kipande hiki cha video, ndipo ambapo nikueleze sababu 10 ambazo zimeweza kuchangia chama cha CCM kupelekwa katika mahakama kuu na kesi hii kufunguliwa na Mheshimiwa Daktari Geoffrey Malissa.
na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwa pamoja nami katika mapambano haya ya kudai haki na demokrasia katika nchi yetu. Wengi mmejitokeza kunitia moyo na mapambano yanaendelea. Mara ya mwisho nilipozungumza nilisema kwamba nitakwenda mahakamani. Hii itakuwa ni attempt ya pili. Mwanzo mambo yalikwenda ndivyo sivyo, lakini safari hii nimerudi mahakamani na namshukuru Mungu kwamba hatimaye kesho tarehe 5 mwezi huu pale katika Mahakama Kuu ya Dodoma, wanaita Main Registry, shauri la kupinga mchakato ulioendeshwa na CCM ambao ulipelekea kuvunjwa kwa katiba litaanza kutajwa kesho na kusikilizwa. Lengo kama nilivyosema sio kuishitaki CCM as such, lakini kwa sababu mimi kwa muda mrefu nimekuwa nikisema kwamba CCM imekosea na CCM ikaendelea kusema kwamba haijakosea. Sasa nimeona ni afadhali tufike mahali vyombo vya sheria vitoe maamuzi yao pia. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba bado nina imani na mahakama itasimamia jambo hili, italichunguza na itatoa msimamo ulio sahihi wa kisheria. Kwa hiyo na waomba Watanzania muendelee kuwa na subira. Mungu ni mwema kila wakati. Kuna wakati ambapo nchi yetu itafika mahali itarudi tena katika utaratibu wa kuheshimu demokrasia na kuheshimu haki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam mtazamaji, bila kukuchelewesha, moja sababu ambayo imeweza kuchangia chama cha CCM kufikishwa katika mahakama ni kutokana na kufanya maamuzi bila kushirikisha viongozi wengine. Mtazamaji, tumekuwa tukishuhudia siku za hivi punde chama cha CCM kimeweza kuwa mstari wa mbele kujichagulia viongozi ambao watakuwa wakishiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025, huku baadhi ya viongozi wanaozidi kupendekezwa kuachwa nje, jambo ambalo liliweza kusababisha mchakato kama no reform no election. Vile vile mtazamaji, kuna ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na daktari ama mchungaji huyu Geoffrey Malissa ameweza kudai kwamba kuna baadhi ya pesa zimeweza kutumiwa katika njia siyo sahihi, hatua ambayo hajaweza kuinyamazia kimya na ndiyo chanzo pia kilichoweza kuchangia CCM kupelekwa katika mahakama. Vile vile mtazamaji, kuna jambo kama kushindwa kulinda hadhi ya katiba. Sote tunafahamu kwamba katiba inazidi kudai ya kwamba uchaguzi unaozidi kutarajiwa kufanyika mwaka 2025, uchaguzi huu lazima uweze kuwa kihalali, Uchaguzi huu lazima uwe sawa kwa pande zote mbili. Hivi sasa inaonekana wazi uchaguzi huu ukiwa umeweza kupendelea upande wa CCM. Hayo yote inazidi kuongozwa na viongozi wakuu. Rais Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kubainika kwamba ameweza kufanya haya yote kwa ajili ya yeye kupata tiketi ya moja kwa moja kwa uchaguzi wa mwaka 2025 dhidi ya mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kufunguliwa kesi ya uhaini, jambo ambalo limeweza kumweka korokoroni kinyume na sheria na katiba ya taifa la Tanzania. Vile vile, mtazamaji, kuna jambo ambalo limeweza kuzungumziwa ama limeweza kuchangia matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Sote tunafahamu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukataa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kusikilizwa na mataifa ya kigeni, jaribio lililokuwa limeweza kufanyika, ila waliokuwa waweze kupeleka kesi hiyo katika mataifa ya kigeni waliweza kunyimwa passport, jambo ambalo liliweza kusababisha kesi hiyo kutoweza kusikilizwa katika mataifa ya kigeni. Vile vile kuna jambo kama uvunjaji wa uhuru wa maoni. Hivi sasa sote tunafahamu kwamba iwapo upo katika taifa la Tanzania na utaweza kwenda kinyume na kile ambacho uongozi wa awamu ya sita inazidi kushinikiza kiweze kufanyika, iwapo ni no reform no election utaweza kuwa ukizungumzia ukosoaji na hata upingaji, huenda ukaweza kujumuishwa kwa baadhi ya watu ambao waliweza kukamatwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu, jambo ambalo daktari huyu Malissa ameweza kuamini kwamba kuna uhuru umeweza kunyimwa baadhi ya Watanzania kwa wao kusimama na misimamo ya viongozi sahihi ambao wangependa waweze kuhudumu nao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji, kumeweza kucheleweshwa kwa uchaguzi wa serikali za umma. Hivi sasa sote tumekuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha CCM, iwapo umeweza kupata tiketi ya moja kwa moja, wapinzani wako wanaozidi kukusubiri kwa wananchi ili mushiriki uchaguzi hawajaweza kufanya hivyo, wakipewa uhakika ya kwamba wataweza kufika kwa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 moja kwa moja, huku wapinzani wao wakibakishwa nyuma. Ushindi wa moja kwa moja iwapo utakuwa mwanachama wa CCM na pia kuwa upande wa serikali ya awamu sita. Haya yote yameweza kuzungumzwa kwa uzito. Pia na jambo ambalo pia limeweza kuzungumziwa, kuzingatia katiba katika uteuzi wa viongozi. Hatua hii ama hoja hii ni sawia na ile ambayo niliweza kukuletea awali. Kuna upendeleo ambao katika chama cha CCM viongozi wameweza kupewa tiketi za moja kwa moja, hatua ambayo Malissa hajaweza kuinyamazia kimya, kudai ya kwamba haki itaweza kupatikana na pia uhuru uweze kufanyika ili kwa yeyote yule atakayekuwa akitaka kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 asiweze kuwa na pingamizi zozote zile. Vile vile, mtazamaji, kuna jambo kama kushindwa kuwajibisha watendaji wa umma. Hivi sasa sote tunafahamu kwamba viongozi wa CCM na baadhi ya walioko katika serikali ya awamu ya sita wanaamini kwamba moja kwa moja kwa uchaguzi wa mwaka 2025 kwa mara nyingine utaweza kurejea katika afisi za ngazi ya juu, hatua ambayo isingekuwa iwe ikitarajiwa. Haya yote ni wao kufahamu jinsi gani ambavyo wameweza kuzuia wapinzani wao kujihusisha na siasa, kampeni ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, rali zao zikiwa na ulinzi wa hali ya juu, na hata baadhi ya viongozi wa kidini katika makanisa yao kuonekana kuwekwa ulinzi wa hali ya juu. Haya yote ni kutokana na wao kuendeleza Injili ama kuhamasisha jinsi gani ambavyo Tanzania waweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kuniachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa dhidi ya chama cha CCM. Hayo yote yameweza kufanywa na Daktari Malissa kupeleka chama cha CCM katika mahakama kwa madai ya kwamba wameweza kwenda kinyume na katiba ya taifa hilo la Tanzania. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.